Wewe uende hadi kwa ofisi, ama unadhani tu watu hawana akili ya kufikiria? Mimi kitu yenye ninaweza ambia all those politicians, let us play a clean politics. Wacha kuchafulia mtu jina because you want maybe to be seen dominant or you want to dominate kwa social media ama what. Unajua inaweza kuwa so painful wakati mtu ako mahali ako busy kufanya kazi yake, anapata mtu anamfight even for nothing. Either kama pia Orengo kuna vitu zenye amefeli, sawa, ni ajaribu kuconsider that.
And who hasn't failed though? Who hasn't failed? Yeye Opiyo mwenyewe kwenye sekta yake anafanya nini?
Kwanza
Sijasikia mahali amediscover anything. Yeye anafanya nini kwa Yeah, see,
mbona huku unamjua? Kwa sababu hajafanya kitu yenye inaweza kuwa unique ajulikane.
do you know Opiyo? I don't know Opiyo.
Ulikuwa unajua Matiang'i before?
No.
Before the 10 years, the 10 years maybe yenye alikuwa kwa government.
No, I didn't. I didn't. I did not.
Ulikuwa unamjua?
I did not.
Eh? Mimi sikuwa namjua.
Until and what I get
Ni nini ilifanya Matiang'i akajulikana?
kazi yake.
Kazi yake. Kwani msee yeye amefanya nini yenye mimi hata sikuwa namjua?
Yeah, mi sijasikia anything kwa ndio zile unajua nafanya kwa energy and petroleum. What have I heard? Sijasikia anything. Sijasikia. So wewe Mr. Opiyo, why are you removing logs in, not logs, feathers on people's eyes wakati kuna logs kwa macho zako?
Yes. Aha.
Why are you doing that?
Ehe.
Eh?
We want to understand. We want to know that.
What have you done, you yourself?
We want to understand.
Mm?
Eh? We want to understand.
Mm?
Eh? We want to understand. Mimi unajua ninaambianga watu hivi, if you cannot work with the reality, no day you will ever be at the right point. Utanipinga mimi Felix kwa sababu maybe umeniona nimevaa kofia ya Kene. Felix hafai kuvaa hiyo kofia, inataka mtu mwenye ako hivi, ako na sura fulani hivi na hivi na hivi. Mtu yani tu ni anapinga fact. Sawa, mimi nimeivaa, mimi naona niko fiti na naona niko sawa. Mwenye ako karibu na mimi anaona niko sawa. Mwenye ako karibu na mimi ninaona ako sawa. Wewe mmoja mbona umeona eti iko vibaya? Another thing, sawa, umeona siko fiti nayo. Mbona usilete a tangible information yenye inaweza convince hao watu wenye kwa kuona mimi? Wacha tuache kupigana vita zenye zinakaa mbaya mbaya.
You know, when people are speaking about Orengo, wakisema akwe impeach, sijui hakuna kazi anafanya, sijui nini. The day Raila stood up for Orengo, everybody was quiet. Hakuna mahali tumesikia tena mtu amesema impeachment iendelee ama ni watu walinyamaza. Haya, si mwenyewe tulikuwa tunasema aenda apologize Raila. And now Raila is here telling us Orengo is right. What Orengo is saying, ukiona Orengo ameongea ni mimi naongea. So ukiambiwa what do you need? So Opiyo was sleeping that time. Hakusikia hiyo story yote Raila akisema hayo maneno. That's why he's coming up now with the issue again. Yaani nyinyi ni kama mmesahau. Hebu Orengo afanyiwe ile kitu. But when Baba has already said, has already said. Yaani hiyo story hata ilishakanyagiwa iko huko, hata hakuna mtu mwenye anafikiria na hiyo. Boss akishasema ni hivi, ni hivyo. Hata ukuje useme hivi, hakuna. Ilishawekwa. Huwezi bomoa. Acha tu ikae hivyo venye iko. Mpaka siku yeye mwenyewe atasema sasa hii kitu itoke hapa, hii iwekwe huko. Yeye. Sawa. This one was not aware about, I think hakuwa aware Baba alisema Orengo, when you hear Orengo speaking, it's me speaking. So, my friend, you are out of your mind right now and stop. Just stop. Wewe enda tu shughulika na kazi yako. Achana na kazi ya Orengo. Achana nayo kabisa, wewe shughulika na yako. Do your work. Ndio hiyo time kama utarudishwa ama utarudishwa, hata kuna watu wengine baadhi inafaa tu waende wakapumzike kidogo tu. Hata si kidogo, wapumzike tu. Kwa hata ukifuatilia vizuri you can find like Opiyo is not working as that much as he is coming outside here to speak for others. Ati Orengo hakuna kitu ambacho anasema, Orengo sijui hajafanya nini yake sijui inakaa. People from Siaya are the ones who knows the work of Orengo. They're the ones to come and tell us.
Can we, by the way, hata hapa hivi vile tunaongea hivi unaweza pata kuna mtu anatuwatch kutoka Siaya. Please, what can you say about that? Ni kweli huyu mtu anaongea ukweli ama ni propaganda? Unajua when somebody anataka kuchase clout ndio apate wafuasi wengi, yes, unapata anaanza kupiga facts zingine zenye hazipo vita, sawa?
Let me read. Yeah. Does he want to go from CS to be governor?
Now that is the question.
Yeah, so let me read this. Kuna hi Koech, hi Prince, kuna this is Gypsy says a governor is elected CEO of county government responsible for implementing laws and overseeing the county operations.
Level At the county level.
Yeah. Coach Brian says,